Mawaziri kutoka Tanzania na Uganda. Kwanza niombe ndugu zetu wa Uganda waliopo nasi wasimame, ukiacha Mheshimiwa Rais, ili wananchi wawaone. Asanteni sana. Lakini toka juzi tulikuwa na mawaziri kadhaa, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais, naomba mkae. Mheshimiwa Rais akitoka hapa anarudi nyumbani, wametangulia. Tulikuwa na timu nzuri kutoka Uganda. Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI ndugu yetu Silinde, mwenyekiti na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama taifa na mkoa, Mheshimiwa Rosemary Senyamule mkuu wa mkoa wa Geita, wazee wetu wa Chato, tunawashukuru sana kwa kuwa nasi hapa na makaribisho mazuri. Mheshimiwa mbunge wa Chato mwanangu Kalemani, na wabunge wa mkoa, wabunge wote wa mkoa na waheshimiwa wabunge wa majimbo jirani, natambua uwepo wenu. Waheshimiwa mabalozi kutoka Uganda na Tanzania walioko hapa, ndugu yetu Azizi na balozi wa Uganda walioko hapa, manaibu makatibu wakuu, makatibu wakuu mliopo hapa, manaibu makatibu wakuu, viongozi na watendaji wakuu wa serikali zetu mbili, wakurugenzi ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, maafisa elimu wa mikoa, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, viongozi wa dini mliopo, viongozi wa vyama vya siasa mliopo nasi, wageni waalikwa, ndugu zetu wanahabari, ndugu wanachato kwa ujumla, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chato oye! Mwadila wa baba na mamayo, Mlimola, Iminza, wabeja sana. Na mimi ni mwanachato, nimeshapewa kiwanja, namba nimeisahau, lakini mtakuta harakati za ujenzi zinaendelea. Chato oye! Mheshimiwa Rais Museveni, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani na kutujalia uhai na afya njema kuweza kujumuika hapa Chato kwenye hafla hii maalum ya makabidhiano ya shule ya Museveni. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine tena tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako adhimu na rahimu wa kuja kutuona ndugu zako wa Tanzania. Tunakushukuru kwa kuwa nasi kuanzia tarehe 27 hadi leo tupo hapa Chato ambapo tunakamilisha ziara hiyo. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana Chato. Ndugu zangu, kabla sikuendelea, nishukuru pia vikundi vya burudani waliotuonesha ufundi hapa. Kikundi cha Geita Stars au Chato Stars? Geita Stars, eh? Mmeniimpress sana, asanteni sana. Lakini pia wanafunzi wetu waliocheza ngoma na kutumia vijiti vile. Si kule kwetu tunacheza kwa kutumia vijiti lakini tunapigana. Huku Chato wameonesha ufundi wao wa kucheza na kutumia vijiti. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nafahamu uwepo wako huu wa leo unaleta hisia za safari yako ya mwisho wilayani hapa mwezi Julai mwaka juzi 2019, ambapo ulipokelewa na mwenyeji wako hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, na ndipo ulipoahidi kuijenga shule hii. Ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu mwenzetu hayupo hapa leo kushuhudia yale mlioyatamani ambayo leo yametimia, ya uwepo wa shule hii ya msingi ya Museveni. Naomba tusimame kwa dakika moja kumkumbuka mwenzetu aliyelikusudia hili.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Amen. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya hayati Rais Magufuli, Wanachato na Watanzania wote, tunakushukuru sana kwa utu wema na kujitoa kwako kuhakikisha kuwa swala la kuwa na elimu bora sio suala la mipaka, ila ni jukumu la viongozi wote wa Afrika kuhakikisha kuwa bara letu linatoa elimu bora na yenye viwango ili kuweza kukidhi soko la ajira. Kuwa na miundombinu ya elimu kama majengo ni hatua moja mbele, ila kuwa na mitaala inayokidhi soko la ajira ni kitu kingine. Mheshimiwa Rais Museveni, nakushukuru kwa wema huu uliotutendea kwa kugharamia ujenzi wote wa shule hii. Gharama zilizotumika hapa si ndogo, ni dola za Kimarekani milioni moja mia saba na sabini, 670 mpaka kukamilika kwake. Ungeweza kutumia fedha hizi kwa watu wa Uganda, ila kwa upendo wako uliona Chato wana uhitaji zaidi. Najua hili halijaja kwa bahati mbaya, kwa kuwa Tanzania ipo moyoni mwako na mapenzi yako kwetu hayafichiki. Hakika majengo haya yatabaki kama alama ya kipekee katika kumbukumbu za Watanzania na Wanachato. Umethibitisha maana halisi ya kuwa ukimpa binadamu samaki atakula kwa siku moja, lakini ukimpa elimu ataitumia maisha yake. Na kuwa shule hii manufaa yafuatayo. Moja, shule hii itaongeza fursa kwa wanafunzi wote kupata elimu, kwani majengo ya shule hii yamezingatia pia mahitaji ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini pili, shule hii itaimarisha utoaji wa elimu bora kwa uwepo wa miundombinu yote muhimu. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikuhakikishie kuwa majengo na miundombinu katika shule hii yatatumika na kutunzwa vizuri ili yaweze kuwanufaisha watoto wa Kitanzania. Mheshimiwa Rais, nilisema kwamba wazo la shule hii, ahadi hii ulitoa wakati Mheshimiwa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli akiwa hai. Na ninajua lengo lake baada ya kujenga majengo haya alikuwa kuna mambo kadhaa ambayo angeyafanya. Moja, kuongeza mabweni ya wanafunzi kwa sababu wanafunzi wengine watatoka mbali kuja kujaza hapa. Lakini la pili, kuongeza nyumba za walimu watakao kuwa wanafundisha hapa. Na la tatu ni kutengeneza vizuri barabara na mazingira ya shule hii. Ni kuahidi Mheshimiwa Rais na niwaahidi Wanachato wenzangu, na mimi ni Mwanachato, kwamba kazi hiyo sasa tunaibeba serikali kuweka mazingira na kumalizia pale palipobaki ili shule hii ifikie viwango vile ambavyo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.